Wao alikuwa yule. Sasa leo anatuletea kukutana na Simba. Biashara imeisha. Kwa hiyo biashara imeisha, ndio maana nasema sasa hivi hatuna wasiwasi.
Imeisha.
Na kitendo cha kuondoka Aucho siku yetu ilikuwa ni sherehe.
Vipi kuhusu Aziz Ki?
Uko nakuja. Yaani Aucho hayupo, Aziz Ki hayupo, eti Yanga atakacheza na Simba. Mama yangu wewe. Wewe unacheza na Simba ambayo haina Aziz Ki, haina Aucho. Unakuja kukutana nao safari hii.
Mm.
Nakwambia hivi mpaka half time unaweza kushangaa Yanga anakula tatu.
Ah ah.
Kipindi cha pili tunaweka list nyingine. Sio, unaelewa mpaka hapo?
Mm.
Cha pili anaingia Kibu Denis. Cha pili anaingia Morsi.
Mm.
Cha pili anaingia Selemani Mwalimu.
Mm.
Cha pili anaingia Abdulrazak Hamza.
Yaani hao wanatoka benchi hao.
Wewe kutajie sasa timu ziko mbili.
Eh.
Simba mwaka huu raha bwana. Simba namba moja mlangoni ni Tanzania wani. Bado hujanielewa mpaka hapo.
Namba 1
Tanzania wani wa nchi hii. Yakubu.
Suleiman.
Ya, huyo ndio Tanzania wani. Yaani pale getini pale Tanzania wani.
Mm.
Kwa kuwachanganya Yanga sana.
Mm.
Huku tunampeleka mtu mmoja anaitwa Nabi Kamara.
Nabi Kamara.
Kwa kuwachanganya zaidi pembeni tunamweka Chasambi. Beki namba 2 hiyo. Tunaelewa mpaka hapo.
Hiki ni kikosi cha pili.
Hicho cha kwanza, cha kwanza hicho.
Cha kwanza hicho.
Hapo hakuna duka, hakuna chochote, hakuna nani. Tunanisoma mpaka hapo.
Eh.
Rushine Dorok.
Deruk.
Kama unastuka hivi.
Ah. Eh?
Huyo ni namba 5 wa Simba Sports Club.
Jari.
Hapa chini hapa anaenda Charabu. Wote wa Matolu juu. Hii beki ya huku na huku wote Matolu.
Mm.
Na kipa namba 1. Hapa kuna duka na halijawahi kuonekana. Yaani kama mazungumzo ndio mnaanza leo. Namba 6 anaenda Kante. Sio unanisoma mpaka hapo.
Nakuelewa, tuondoke.
Namba 8 anaenda
Na kofia lake kwa hapo anachora.
Mandala.
Haya, nyinyi mnasemaje?
Tia neno kwa Gonzalez baada ya kurudi.
Oya, Baba is back.
Kwanza tia neno.
Baba is back.
Baba.
Baba is back. Baba Gonzalez ndio aliokataa udhamini wa GSM ndani ya ligi kuu.
Ah.
Wakumbushe. Yeye ndo kasema siwezi kukubali eti ligi za milioni ya GSM. Yeye Baba Gonzalez is back on Simba Sport Club. Zile point 46 alizozoea sasa hivi hakuna. Na Baba siri inayokupa.
Ongelea kwa Kiingereza sasa pale.
Baba kazi ya kwanza anayofanya ya kwanza, anaenda bodi ya ligi anasema hataki udhamini wa vilabu vinane.
Babla huyo.
Kama mtaki tunahama ligi kwa sababu tuna uwezo kwenda kucheza Uingereza, tuna uwezo kwenda kucheza Misri, tuna uwezo kwenda kucheza Italia, tuna uwezo kwenda kucheza Mamelodi. Kila nchi tunaweza kwenda kucheza sisi. Na jezi tunaweza kucheza kimataifa. Mabara, njoo ishuhudie Simba.
Tarehe 16.
Njoo ishuhudie Simba baba.
Tarehe 16.
Na kualika uishuhudie Simba. Na sitaki nyinyi mkae kule upande wa waandishi. Mje huko mashabiki VPB.
Mimi nitakuja.
Tunaamini kulipia tiketi na mlipia tiketi wote tiketi huyu hapa tuzo tiketi wote.
Mandala. Toa hela sasa. Toa hela.
Yaani tuzo tiketi wewe tiketi wa tiketi wote tiketi. Kule mje kwa VPB tunapokaa sisi. Muone pira linapopigwa. Pira linapopigwa, linapigwa electrical football linapopigwa.
Usipoze, usipoze. Electric football.
Electrical football, high electrical football, mpira wa umeme mwingi ndani.
Make mkifungwa wa geti la huko Mandala. Na kutaka unapiga pia miguu.
Ah wewe. Baba hamna.
Haya bwana. Kumshinda Ali.
Sio kumshinda Ali tu, mpaka Manara. Sio Ali tu, mpaka Manara.
Sehemu gani hasa Ahmed Ally?
Ya, swali zuri. Unajua timu inapopitia kwenye mapito magumu ni vigumu sana kwa compound tena wanachama na mashabiki kuwaweka waongee lugha hiyo moja, si ndio? Ahmed Ally kwa kitu kafanikiwa katika maisha yake kwamba ana uwezo kuangalia hisia za mashabiki kwenda nao sawa, kuwatengeneza, kuweka katika umbo hilo moja. Huyo ndio Ahmed Ally, ndio tofauti wake. Haji Manara, kwa nini nimekwambia mwezi Ahmed Ally? Kwa sababu Haji Manara kipindi anaizungumzia Simba alikuwa anaizungumzia katika kipindi Simba anapata mafanikio. Akisema Simba inashinda mechi ya kesho inashinda. Akisema Simba mechi do or die kweli. Akisema tunachukua ubingwa tunachukua.
Sasa Mandala.
Nisikilize Mavala, usitoke kwenye reli.
Sikutoka kwenye reli.
Akisema hiki kinatimia. Kwa hiyo mtu kama yule sijawahi kumuona Haji Manara akiwa anazungumzia Simba kwa katika hali mbaya. Lakini Ahmed Ally toka aje Simba, Simba haijawahi kufanya vizuri kuchukua ubingwa wowote, lakini ana uwezo wa kuwatengeneza mashabiki wakaongea lugha hiyo moja. Kama unakumbuka mechi dabi ya mwisho, hakuna dabi iliyovuruga wana Simba kama dabi ile ya mwisho. Kila mwana Simba kama anaongea lugha yake, kila anatoka uwanjani anaongea lugha yake, oh, sio nani hafai. Yaani kifupi Simba ilivurugika. Hakuna shabiki wa Simba aliyekuwa katika usawa. Lakini kazi kubwa aliyofanya Ahmed Ally mpaka sasa hivi wana Simba wanaongea lugha hiyo Moja.
Sasa tumlinganishe na wasemaji wengine ambao saizi wapo kazini.
Nani?
Kuna Masanza.
Hawezi. Hawezi.
Ally Kamwe.
Hawezi mbingu na ardhi. Ally Kamwe kajisumu kutoa neno lake.
Kafanyaje?
Ally Kamwe kajisumu kutoa neno lake.
Kivipi?
Msimu uliopita Ally Kamwe kabadilisha maneno manne, Ahmed Ally katoa neno moja tu, ubaya ubwela, the bad is back unstoppable. Neno moja limetembea msimu mzima, limetembea nchi yote, limetembea dunia yote, mpaka Marekani, mpaka Trump anasema ubaya ubwela.
Ah, wanadamu wanapiga fix kweli.
Narudia, Ahmed Ally alikuja na neno moja tu, alisema ubaya ubwela. Hilo neno likaambukizwa, lilianzia katika interview ya kwanza, likaanza kusambaa, likaenda mpaka Ikulu, likasambaa mikoani, Afrika Mashariki, Afrika imeenda duniani, mpaka Marekani, mpaka Trump anasema ubaya ubwela.
Na Ally Kamwe.
Ally Kamwe kipindi kile alikuja tunagusa kwake, tunaenda wapi? Ikafa. Oh, sijui ni misemo zaidi ya 7 msimu uliopita, ikafeli. Msimu huu Ahmed Ally alikaa kwenye chumba peke yake, akabuni usemi, akasema kwa huu usemi ubaya ubwela sioni neno nitakuja kulizungumza lipite ubaya ubwela. Matokeo yake tunaenda nao ubaya ubwela part 2. Ally Kamwe kabuni neno lake, wakachora na nyundo, wamesema tunapiga kichwani, matokeo yake neno linarudia wenyewe. Sasa hivi tumeandaa vichwa. Tumeandaa vichwa baba.
Vichwa gani?
Baba, neno kaliandaa Ally Kamwe. Kasemaje? Tunaandaa neno tupige kichwani. Si ndio? Wamesema tunapiga wapi kichwani? Sisi hilo neno limerudia wenyewe na litarudia. Tumekubali tunaandaa vichwa. Sio wanataka vichwa.
Na ndio wanasubiri tarehe 16.
Sio wanataka vichwa.
Tuje kwenye tarehe 16.
Waulize. Waulize wapo serious wanataka kichwa.
Mandala. Mandala. Bwana.